Well, siku nyingine tena nzuri kabisa tunapokutana hapa katika kitu kipya tunakiita SNS Radio, au sio? Nipo na Creez Favors pamoja na Esko Donald. Tumeamua kuja na hii idea ya sisi kutusikia hivi katika hii SNS Radio, kufanya kitu fulani kirefu hivi kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wanahitaji like something kusikiliza kwa muda mrefu kidogo, au sio?
Very true.
Kwa sababu sasa hivi kwa jinsi ambavyo kuna makarantini na nini, na baadhi ya watu wanahisi ni vyema kabisa kama ukipata kitu fulani hivi ambacho kinaweza kikawa wanakisikiliza wakati wanafanya kazi zao, anasoma kitabu ama anafanya kitu kingine chochote, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mkoje wazee? Kwanza mnaiongeaje idea hii?
Ni kitu kizuri.
Mhm.
Nimemwahi. Ongea basi. Ongea wewe.
Sawa, ni kitu kizuri sana. By the way, kama unavyosema, kwa sababu kipindi hiki tunajua watu wengi wanaangalia series mpaka wamechoka, unaona, so sometimes wanahitaji kupata vitu vipya.
Yeah. Mm.
So kwa nini tusikae tukapiga story na nyie, tukawapa mainfo mengi ambayo yamekuwa yanatokea kila siku mjini. Sometimes pengine tunakwepa kuyazungumza kutokana na swala la muda, lakini kupitia SNS Radio I think kila kitu kinaenda kuwa sawa, kwa sababu tayari tunapiga story ndefu muda kama wote wanasema, eh?
Mi kwa uchunguzi wangu mfupi nimetambua watu kama wanavyosema kwa kipindi hichi watu wengi wako nyumbani, unajua eh?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wanahitaji kupata hizi taarifa mbalimbali. Hilo nimelichunguza baada ya kuongea na baharia moja inaitwa Baharia Chakalulu.
Okay.
Umeona Chakalulu, baada ya kufanya naye mahojiano na kupost ile simulizi yake, kuna mmoja akasema tunashukuru sana kwa hizi simulizi kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho tuko nyumbani waga muda mwingi tunautumia kutazama vitu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa watu wanapenda kusikiliza hizo taarifa, sijui ni story, ni interview, nini, ili kupeleka masaa mbele. Maana unajua kama umekaa ndani tu afu hauna shughuli ya kufanya, lazima upate kidogo vitu kama hivi yani.
Yeah. Au sio?
Yeah.
So SNS Radio ita treat vizuri kabisa. So tajitahidi kufanya kadri inavyowezekana mara kwa mara. Hatuwezi kusema exactly kila siku au nini, lakini what we promise ni kwamba itakuwepo mara kwa mara ili kuendelea kukupa company zaidi popote pale ulipo. So hopefully uko vizuri sana kama ambavyo tumekuambia kwamba hii ni SNS Radio, au sio? Kwa hiyo wale wengine wataka kuja, nataka tuwaone sijui ni nini, mtuache kidogo hapa kwa sababu
Yep.
It's a radio, ni radio jamani.
mnatujua vizuri sura zetu.
Yeah.
Radio si huwa mnazisikiliza jamani bila kuona sura, eh?
Yeah. Yeah, kweli.
So I think tutazoeana. Mkitaka kutuona tuonekana kwenye recap na kwenye vitu vingine ambavyo ni interview za hapa na pale na mambo kama hayo.
Yeah.
Maisha yakoje guys?
Kipindi hiki bwana mambo yamebadilika sana, unaelewa eh?
Yeah.
Kutokana na kwamba lifestyle ya before haya majanga ambayo tunapitia sasa hivi imekuwa tofauti na lifestyle ambayo tunaiishi kipindi hiki, unaona.
Mm.
Sasa hivi vitu vingi inabidi kidogo ufanyike nyumbani kama hauna ulazima sana kuvifanyia nje, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tunajikuta tunaspend sana muda mwingi ofisini sana, nyumbani ofisini, nyumbani ofisini, ndio maisha ambayo pengine tumeweka sana. Lakini yale masuala ya kujizoesha sasa hivi kwenda Mlimani City, sijui kufanya vitu vingine ambavyo pengine havina ulazima sana, kidogo hizo routes zimekatika.
Yeah. Nimetoka juzi, nilikuwa na Baby Sky, tulikwenda kwenye issue moja. Nimeenda Mlimani City, watu wamevaa masks karibu kila mtu ninayekutana naye. Nikasema wow, kumbe this is serious, na watu wameitikia kwamba njia nzuri zaidi za kujikinga.
Na kingine watu wanaogopana sasa hivi. Nilikuwa naongea na simu na mama yupo Tanga.
Mm. Yeah.
Akanambia juzi bwana kuna mtu amepanda katika daladala, wamekaa abiria wengi tu level seat zile.
Mm.
Akabanja yani.
Mm.
Akakohoa kwa nguvu.
Yeah.
Wala hakuwa na ugonjwa, sema tu ni kifua cha kawaida.
Yeah.
Unaambiwa abiria wote walishuka katika gari.
Oh.
Umeona? Yani kumekuwa na ile kwamba ukiwa na mtu kidogo akikohoa tu watu wanakuwa wanaogopa, wanakimbia nini.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile kuogopana nini, watu wanachukua tahadhari, unajua.
Yeah, I think hiki ni kitu ambacho Wizara ya Afya imekizungumza vizuri na nitapenda nisome.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nitapenda nisome hiki kwa sababu hii imekuwa ni shida. So ni vizuri sana kwamba wizara imeongea kitu kama hiki.
Yeah.
Waliweka post hapo wanasema watoa huduma za afya msiwakimbie wagonjwa, Waziri Ummy, kwa sababu imeonekana pia wagonjwa wa kawaida tu, mtu unaenda hospitali ukionekana na hivyo labda koa, una joto liko juu, mtu anahisi tayari una shida.
Yeah.
Serikali imewataka wahudumu wa afya nchini kufuata kanuni na miongozo iliyopo katika kutoa huduma kwa wagonjwa. Kwa kufanya hivyo wataweza kuepuka kupata maambukizi kutoka kwa wagonjwa wanaowahudumia. Rai hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam, kwa maana hiyo ilikuwa Alhamisi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, wakati akipokea msaada wa vifaa vya Kunawia mikono 100 wenye uwezo wa lita wenye ujazo wa lita 500 kutoka katika shirika lisilo la serikali la Water Mission Tanzania. Waziri Ummy alisema kama mtaalamu wa afya atafuata mwongozo wa kuzuia maambukizi wa mwaka 2018 na mwongozo wa uzuiaji wa maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 wa mwezi wa mwaka 2020 na vinasababisha wa mwezi wa kwanza mwaka 2020 hataweza kupata maambukizi kutoka kwa mgonjwa. Wakati tunaendelea kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID, tukumbuke kuwa kuna magonjwa mengine kama ya moyo, kisukari, malaria, figo na ya kuambukiza ikiwemo ukimwi na kifua kikuu. Hivyo basi mgonjwa wa aina hii akifika katika kituo cha kutolea huduma za afya anatakiwa kutibiwa na sio kukimbiwa. Baadhi ya wahudumu wakimpokea mgonjwa mwenye joto kali wanamkimbia kwa kudhani kuwa ana ugonjwa unasababisha virusi hivyo. Mwongozo wa utoaji wa huduma za afya hauwataki kuwakimbia wagonjwa. Jambo la muhimu ni kufuata miongozo iliyopo, hii ikiwa ni pamoja na kunawa mikono, kuvaa barakoa na gloves wakati unamhudumia mgonjwa, alisisitiza Waziri Ummy. Aidha, Waziri Ummy alishukuru kwa msaada uliotolewa na shirika hilo. So ameendelea hivyo. So kuna mtu alicomment hapa ambayo comment yake ilikuwa very interesting. I think okay, huyu aliandika, anaitwa MC Onesphore, akamtag Ummy, waziri pamoja na wizara. Mimi ni mmoja wa suspect wa maambukizi ya virusi hivyo nipo vya corona, nipo wilaya fulani hapa nchini. Jana nilikwenda hospitali kupima afya yangu baada ya kuhisi kuugua. Nilikuwa nikisumbuliwa na homa pamoja na kikohozi. Nilifika hospitali nikapimwa, joto likawa 38.3 centigrade. Baada ya kutoa maelezo kwa daktari, alinituma maabara kwenda kupima. Katika vipimo nilivyopima sikuwa na malaria, hali iliyosababisha daktari husika aliyekuwa ananihudumia kunikimbia na kuzua taharuki kubwa. Baada ya mimi kuonekana nimetoka Dar es Salaam juzi tu hilo lililokuwa baada ya kuonekana nimetoka Dar es Salaam juzi tu, hilo ndo lilikuwa kosa langu, na kutokana na hospitali kutokuwa na maandalizi mazuri na madaktari kutojali ethics za kazi yao, niliwekwa sehemu ya wazi ili kusubiri taratibu zingine. Kabla ya hata sijapimwa joto kwa mara ya pili, taarifa zilikuwa zimeshasambaa mji mzima kuwa na hivyo virusi vya corona. Sasa hivi ninasubiri majibu ya sampuli iliyochukuliwa kwenda kupimwa. Hali yangu kiafya ni nzuri, lakini huko nje wananchi wanajua kuwa mimi ni mwathirika wa corona. Hapa nimeeleza kwa ufupi sana, ila nilitendewa mengi ya ajabu na kudhalilishwa. Hata kama nitakuwa na maambukizi, lakini na haki zangu kama mgonjwa.
Yeah.
So unaona experience hiyo ambayo sio nzuri, na nimependa kuona kwamba wizara kupitia Ummy ameweza kuliaddress.
Yeah. By the way, Mheshimiwa Rais naye ameongea jana wakati anahutubia taifa, akasema kwamba hizi imani ama hii mentality ambayo ipo kwa Watanzania wengi kuamini kila mtu anayetoka Dar es Salaam ana maambukizi ya virusi hivi inabidi iondoke, kwa sababu alitolea mfano vile vile kuna jamaa akaenda Dodoma huko Ugogoni, nasikia akakimbizwa
Yeah. Yeah.
Nusu amuue.
kisa tu katoka Dar, yani nusu auliwe kwa sababu tu anaamini kwamba pengine tayari ana maambukizi.
Yaani walimpiga sana.
Okay.
So hii mentality ya watu wanaotoka Dar kwamba kila mtu anao, nadhani pengine ifike time Watanzania wawe waelewa.
Yeah.
Usikimbie tu kumtuhumu ama kumsuspect mtu ambaye tayari hujui kama amepimwa ama hajapimwa. As long as umemuona tu ametoka Dar es Salaam, unajua tayari pengine ameshapata maambukizi.
Yeah.
Kitu sio sawa. Mheshimiwa Rais ameliongea sana leo jana na akaagiza kabisa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanawaelimisha wananchi wawe wanauelewa wa kutosha zaidi.
Yeah, jambo zuri na it's a good thing kutoka kwa mkuu wa nchi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu unaona imekuwa like hizi reaction nadhani zinafanya watu wanakuwa waoga zaidi.
Watu wanaogopa sana. Kwa mfano ukiwa katika daladala, bahati mbaya labda ukajiwa na kifua, unahofia kukohoa.
Yeah. Yeah.
Umeona, unaogopa mtu, unajikaza usikohoe kwa sababu ukikohoa tu mle ndani lazima watu wanakuangalia, huyu itakuwa ana shida.
Okay.
Umeona, kwa watu pia wanakosa uhuru yani.
Tuombe Mungu, bila shaka kila jambo bana huwa lina mwisho.
Yeah.
Yeah.
Hatujui itakuwa lini mwisho, lakini cha msingi tu ni kila mmoja kwa imani yake kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu liweze kuisha.
Very true. And by the way, big shout out kwa watu ambao wameshaanza kuchukua tahadhari. Mheshimiwa Rais jana amesisitiza watu watumie masuala ya mivuke na nini. Leo unapita social media, unakumbuka ile clip nimekuonesha?
Yeah, watu wanajivukiza kweli kweli yani.
Nakuta wamejaa kama familia yote.
Okay, real hiyo.
Kwenye jungu.
Okay.
Wamejifunika kwenye shuka moja kubwa wote hapo ndani.
Okay.
Alafu kuna kile kigai cha moto juu wameweka sufuria limejazwa sijui 140 na nini. Kwa hiyo wanajifukiza kweli kweli, alafu wote Anavuja majasho huko anajirekodi.
Ndani. Kuna mmoja anasema mbona sitoki jasho jamani?
Okay.
Eti mbona mimi si sweat ya?
Mbona itakuwa na shida nini? Yani peke yake ndio atoki jasho, yule wenzake wote yani
Yeah.
Wana sweat.
wana sweat. Kwa hiyo akawa na wasiwasi pengine labda ni mgonjwa.
Ndio maana hawezi kutoka jasho.
Yeah, kwa hiyo nadhani kidogo watu wanaamini katika hizo, yeah.
Huko Madagascar tumeweka ile story kwamba rais ameendorse ni kinywaji hiki ambacho kimetengenezwa na kama taasisi fulani hivi ambayo ni ya kiserikali, ambayo wanaamini kwamba inazuia na vile vile kutibu kabisa. Amesema rais wa nchi hiyo Madagascar amesema kwamba wamefanyiwa uchunguzi watu kadhaa na wawili wamepona. Kwa hiyo yeye mwenyewe mbele ya halaiki pale, mbele ya mawaziri akawa ameonja hicho, au sio? Kwa hiyo I think pia kuna hiyo hope kwao.
Okay. Yeah.
Yeah. Ni ndio kitu ambacho wanakihitaji sasa hivi watu ni hope.
Kweli.
Yeah, unajua mara nyingi tiba za asili hizi zinatibu sana magonjwa ambayo ufikiri kama unaweza ukapona.
Yeah. Kweli.
Yeah, magonjwa fulani ambayo yameshindikana, mazito magumu, lakini hizi dawa zinatibu. Kwa hiyo kama wawili wamepona na rais amekunywa mbele ya watu, inawezekana inafanya kazi.
Yeah. Au sio? Well, back to the good side ya maisha. Bana, wiki hii tumeona jinsi ambavyo crew nzima ya WCB ilipotoka nje kwa ajili ya kufanya shopping. I think ilikuwa ni kwa ajili ya kununulia nguo Zuchu, sijui.
Yeah.
Unaona eh?
Shopping ya Zuchu ile.
Shopping ya Zuchu. Bana, si mchezo kwa sababu alitoka Diamond Platnumz, niliona director Kenny, Zuchu mwenyewe, mamake Diamond pia na mabodyguard kama wote. Na ule msululu kama rais ana au kiongozi mkubwa ameenda sehemu.
Yeah.
Yeah. Unajua Mondi ameamua anataka kumtengeneza Zuchu.
Yeah.
Umeona eh? Na mimi napenda kama tu kwa mfano akipewa ubalozi na kampuni fulani, anapokuwa anafanya kazi kuitangaza kampuni, sembuse msanii wake ambaye ndio amemtoa juzi juzi tu hapa.
Yeah.
Kwa unakuta nguvu nyingi anatumia, na hii ni katika kumtengeneza. Unajua kwa sababu umeona imekuwa story kubwa sana. Ni ile ni kwenda kumchukulia tu bidhaa, nguo nini, lakini ona maandalizi yake. Na tunasema kwamba mara nyingi Mondi si mtu wa kuchukulia vitu kirahisi rahisi. Umeona kitu kidogo yeye waga kwake ni kitu kikubwa sana. Mama yake, nani, wale walinzi, msafara wa magari, bila kusahau zile mbwembwe nini. Kwa hiyo naona kabisa ni katika hali ya kumkuza Zuchu, lakini ni maisha fulani ambayo mwenyewe anapenda.
Unahisi kuna ile begi alikuwa amebeba alikuwa ameweka kama milioni ngapi?
Kwa kawaida mara nyingi bwana lile
Afu nyinyi mlienda naye Kigoma nyewe.
Kigoma, yeah.
lile begi linakuwa na hela lile begi.
Mnajua mkwara wake. Afu nyingi sio hela tu nyingi.
Si chini milioni 100 mara nyingi ukuta 150 200 hivi.
I say hizo zote za kuspoil hizo.
Yani lile begi limejaa hela.
I think ni lifestyle ambayo
Lile lina hela.
Yeah.
tumeshuhudia mastaa wengi kutoka nje wakiishi, kwa sababu pengine wasanii wetu wa ndani walikuwa wanashindwa kuishi kutokana na hawana wataonesha nini, au sio?
Yeah.
So Diamond anavyo vya kuvionesha, ana hizo pesa ambazo zinaweza kukaa kwenye ile bag na akatembea nazo. Na ndio maana unakuta muda wote kalishika mwenyewe. Mastaa wengi wamekuwa wakifanya hivyo, wanatembea na madola kibao kwenye magari whatever. Wana brag na nini. So ni kitu ambacho Diamond mwenyewe amekuwa akifanya, na ukiimagine tu kama ule mkoba, I mean ile bag ambayo ameibeba imepangwa noti za, unajua noti za 10,000 ni ndogo ndogo hizi.
Yeah.
Kamilioni unashangaa kapo tu hivi, kamilioni kamoja.
Okay.
Sasa imagine kama lile unakuta linafunguliwa afu noti ziko mpaka juu pale. So mchezo ni hela nyingi sana wewe.
Yeah, so alitoka naye pale, walienda kwenye supermarket moja, na kuna picha Zuchu anachagua nguo pale. Well, ni kama mziwanda huyu.
Yeah, mtoto wa mwisho, kwa hiyo lazima kidogo apewe.
Lazima dekezwe, afu ni msichana.
Yeah, umeona ile nywele ile ambayo kwa amesuka ile iko mpaka chini kwenye viatu.
Yeah. Wewe yagusa hiyo. Watoto wangu wanasemaje?
Yatiririka au yaburuzika chini. Kwa hiyo nywele moja ndefu sana, umeona. Kwa hiyo hata muonekano anatengenezwa, yani Zuchu anatengenezwa, anapikwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikicheki afu nikivuta picha miaka miwili ijayo mbele, kwa hizi speed ambazo naona uongozi wake wanazo, namuona Zuchu akiwa mtu mwingine.
Yeah. Unajua sasa hivi tu ni kwa sababu ya hili janga, lakini nina uhakika kabisa, kwa mfano kama ingekuwa like tuko kwenye nyakati zile za kawaida, sasa hivi Zuchu angekuwa ashaanza kupiga vimeo, mashow wapi, mikoani, yani
Yeah, kabisa. Yeah.
Yeah.
tayari Cash ingekuwa imeshaanza kurudi. Au
Yeah.
Yeah.
Yeah, kabisa.
mnaonaje nyinyi?
Kabisa kabisa, na sio tu hivyo, hata uzinduzi wake usingekuwa kinyonge sana, unaelewa, kwa sababu kumtoa msanii kwa lebo kubwa kama WCB ambayo tunafahamu imekuwa na matukio mengi sana makubwa, hawachukulii jambo kirahisi rahisi, wanachukulia jambo kiuzito zaidi.
Yeah. Yeah.
So naamini hata kwenye uzinduzi wake vile vile ungekuwa mkubwa sana, ambao of course wengi tunaelewa vile ambavyo amekuwa akifanya WCB.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na shopping, nadhani Diamond anajaribu kumtofautisha sana Zuchu na wasanii wa kike wa kibongo kwa the way ambavyo ana design uvaaji.
Kabisa.
Umeona Dejlof, eh?
Yeah.
Dejlof, angalia style ambazo anavaa yule bidada.
Kama tomboy, eh?
No, sio tomboy exactly, lakini kuna mambo fulani nusu bidada nusu brother man fulani, unanielewa vizuri?
Au.
Mitindo ya uvaaji tofauti.
Mitindo fulani hivi, yani sio kwamba amevaa kiqueen sana sana, unajua ile
Yeah.
Okay.
kuna namna fulani ya uvaaji. Angalia hata Zuchu jana mwenyewe umeona alivyokuwa amevaa. Of course ni kinyamwezi sana ile.
Pendeza kweli yani. Ile nywele ile.
Ina make sense. Inakuwa ni something ambayo kwamba haifanani sana na mastaa wengi ambao tumezoea kuona wa kike hapa. So nafikiri kama nitaendelea kumuona hivi Zuchu, kwa sababu nimemuona hivi tangia ametoka, sio? Na kama ataendelea kuvaa hivi, basi inawezekana ni strategies ama mipango ya kwao wenyewe kuhakikisha kwamba wana brand, wanampa muonekano fulani hivi wa tofauti. Na kuna moja ya pose ambalo watu wameanza kuliuliza sana, napenda kuliweka Zuchu. I don't know, sijui ni plani nazo.
Ikoje?
Anapiga picha amenyanyua shingo hivi.
Ah, okay.
Pose, picha zake zote ameweka pose hilo.
Ni kama signature yake sasa hivi.
Yeah.
Na nice, yeah.
It's good kwa sababu kama vile Rosa una ulimi wake.
Yeah.
Yeah.
Sana mimi ile nywele ile.
Ikoje?
Ile nywele mimi nimeielewa sana ile.
Alafu unajua watu kama nyie Diamond amewapiga biti nyie. Okay, ushaanza kumtamani mtoto wa watu.
Amna mimi yeah.
Bi Hadija hawezi kuelewa. Alafu unajua anaitwa Zuhura yule.
Yeah, Zuhura, ile nywele ile da.
Jina lake.
Mimi naambia ndugu yangu hapa Zuchu waga, Zuchu anabembeleza sana. Kwa hiyo ilikuwa nikicheki nywele na vile nyimbo zake anavyoimba vinaendana. Umeona? Kwa hiyo ni muonekano fulani mzuri tu au
Diamond amesema hivi, amemwambia Zuchu kaa mbali na wanaume wenye tabia kama za Mwijaku.
Sasa kwa mimi Mwijaku.
So sijui kama yupo kwenye fungu hilo, I don't know.
Mimi naye tunaishi pamoja muda wote. Niko huko au unavyoniona.
I don't know. Lakini ameongeza vile vile aina ya wanaume wengine ambao yani like acheni kumsumbua mtoto afanye kwanza kazi.
Mimi nimemsifia tu. Umeona, nimemsifia tu nywele imemtoa nywele kuanzia juu mpaka chini na buruzika kwenye viatu hivi. Imempendeza sana ile nywele.
Yeah, by the way, big shout out kwa Wasafi bwana.
Yeah.
Wanaonesha kwamba wako serious na biashara kwa sababu wamewekeza pale, unajua ni hela nyingi sana ambazo zimekuwa ambazo wameziwekeza. Ndio maana unakuta hata mama yake naye ameingia front, yani kusimamia masuala ya Zuchu, kwenda by the way, kwa sababu ni mwanamke, so pengine kidogo anasaidia saidia kwenye masuala ya fashion na nini.
Ya kusaidia recommendations au sio?
Yeah.
Lakini ame comment kitu hapa, ameandika by the way post yake Zuchu, anasema anashukuru pia Pepsi kwa kuweza kumfanya miongoni mwa influencers. Kwa hiyo ameshaanza kuingiza cent zake. Thanks kwa Diamond. Na by the way ile promotion mpya ya Pepsi, uliona jinsi ambavyo wameishambulia jamaa.
Yeah.
I think ndio sababu kwa nini Diamond anazidi kupata endorsement nyingi, sababu timu yake nzima, mama yake, dada yake, Romi, sijui nani, wote
Yeah. Piga picha.
Yeah.
Yeah.
wameshambulia. Of course.
Kitu ambacho amefanikiwa Diamond ni kuwafanya timu yake maarufu, yani kuwagawia ile umaarufu walionao.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana unakuta sasa hivi Lukamba akipost kitu kinaenda, sio? Sababu wana followers wengi sana. As long as mtu yote yuko connected na yeye, sijui akina Doni Fumbwe wote wale wana followers wengi sana Instagram. So unaona kabisa kwamba hata makampuni nayo yanaona kumbe tukimpa huyu jamaa deal anaweza akipeleka kitu viral ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu imagine page zote zikaposti, watu wangapi wanaona? Ni watu wengi sana.
Yeah.
So I think ni kitu ama ni advantage ambayo Diamond amekuwa nayo, na hata makampuni yamekuwa yanapenda sana kumwangalia na kumpa deals kwa sababu hiyo, kwamba akiamua kulivalia swala njuga alivalia kweli kweli. Sasa hivi ile wanasema nini mpaka Max, eh? Pepsi mpaka Max, sio?
Pepsi mpaka Max.
Ndo kama ni kama kampeni mpya ya kinywaji cha Pepsi na muonekano mpya wa chupa ya Pepsi na nini. So unaona kabisa like wote Zuchu, sijui Lukamba, nani, kila mtu yupo ameingia front kuipromote hiyo. So ni kitu ambacho kwa kweli yeye mwenyewe nadhani ameweza kukiweka katika kuhakikisha biashara yake ya endorsements inakuwa vizuri zaidi.
Jamaa na akili.
Ukimpa yeye na kisha anakula na wengine, alafu client anapata more
Yeah.
Yeah.
zaidi ya yule tu mtu mmoja peke yake akipewa anakuwa na post yeye tu, hana timu nyuma.
Yeah.
Speaking of Diamond Platnumz, amechana jamaa hivi quarantine kama sasa hivi kujifungia ndani, labda anapiga sana vyuma jamaa, au mnaonaje?
Wewe mwangalie huyu ndugu yangu kitambi tu mwenyewe.
Ujazo. Mbona unakazana na badi yangu sana?
Ana kitambi.
Unajua toka mchana simuelewi.
Yaani huo ndo mfano mzuri. Unajua ukiwa umekaa ndani, umekaa tu ndani, hautembei tembei sana, unakula.
Bro.
Kwa mfano kama Achibu, labda yupo ndani, umeona eh? Labda anakula, mazoezi, Anaandika mistari kidogo, anarekodi ngoma, anakula, mazoezi.
Mistari, yeah. Lakini Chris anafanya akula anakaa.
Huyu anakula, anakaa, anakula na kuongea.
Ngoja nikueleweshe.
Yaani huyu labda kuongea na mazoezi yake, kula, kukaa, angalia alivyonenepa.
Ngoja nikueleweshe. Sasa kwangu mimi kilichobadilika ni nini? Nimekuwa nikiishi maisha haya hata kabla ya yote haya kutokea, sio?
Kidogo sawa, lakini kidogo unaona sasa hivi ndio imezidi kabisa, hatoki.
Amna bana, so hivyo.
Umeona?
I'm good guys, I'm good.
Angalia alivyonenepa.
Lakini kwa ukweli kabisa, ni wazi kwamba sisi stay home tumeiapply muda mrefu sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
We've been like this kwa muda mrefu sana.
Mwenye ngozi inanibana hapa.
Very true.
Unaona eh? Yeah, kwa hiyo hii imekuja tu kama coincidence, lakini stay home kwetu ni kitu ambacho tumekiapply kwa muda mrefu.
Yeah.
Speaking of Diamond bado. So amechana, wengine mpaka wanasema pengine alipokuwa na Tanasha alikuwa na stress au nini, kwamba sasa hivi kidogo kamwili kamemwijia, anakula sana ama nini.
Zote zinaweza kuwa ni sababu, kwa sababu tumezungumza kwenye story tulioweka mchana ile tukasema kwamba
Yeah.
Yeah.
ukiangalia sababu mbili ya karantini ni kama siku 14 amekaa, sio? Kwa kule kula kunini siku 14 sijui kama zinaweza zikambadilisha mtu kirahisi rahisi hivyo. Unaelewa, inaweza kuwa ni sababu vile vile. Lakini lingine nikafikiria kwamba kwa sababu unafahamu alikuwa akifanya mazoezi sana kipindi cha nyuma, sio? Mazoezi anasema ukiacha kidogo mwili nao unapungua, zile nyama nyama zilizotu na nini kidogo zinaanza kupungua.
Unapungua. Yeah.
So pengine kipindi kile yupo kwenye mahusiano, mahusiano alimkeep busy sana, unaona, pengine muziki, familia, hajamwaza baby mama wake, ni vitu ambavyo pengine vilikuwa vinampa stress, anashindwa hata kupata muda wa kusema ingie gym kupiga mazoezi kwa wakati na vitu vingine. So sasa hivi naona yuko huru, ingawa kuna wengine wanasema mnajuaje kama yupo single? Sasa yes, ndo tunavyomuona hivyo.
Yeah, iko hivyo.
Hata kama ana mtu pengine huyo mtu hamlimit,
Yeah.
Hatumjui.
tofauti na anavyokuwa na familia ambayo tayari inafahamika, sio?
Yani officially Diamond yupo single.
Yeah.
Huko chini hatufahamu.
Marupurupu tu, hatuyajui.
None of our business.
Au sio?
Hayo marupurupu tu tuyajui.
Lakini officially baada ya kuwa na Tanasha wameachana, sasa hivi hatujui yuko na nani.
Yeah.
So kirasmi tunamtambua kama ni mtu ambaye yupo single, au sio?
Yeah, yes, mimi labda nizungumzie hapo ambapo tunasema pengine labda mahusiano ambayo alikuwa nayo yamepelekea, ilikuwa inamfanya apungue. Unajua inawezekana kote kote. Mahusiano yakakufanya ukanawiri, ukanenepa au ukapungua. Umeona kama uenjoy mahusiano yako, umeona stress nyingi, vurugu, yani hivyo, yani ugomvi lazima utaisha.
Ugomvi wa mara kwa mara. Yeah.
Lakini kama uko na mahusiano mazuri, umeona unapikiwa vizuri, kama nilivyosema wali nazi, unabebwa kupelekwa chooni, yani wabebwa, vile yani unapewa huduma nzuri,
Wabebwa.
Yeah.
hauwezi ukafanyaje, hauwezi ukawa na ukapungua mwili, umeona, kwa sababu unapewa kila kitu na
Sasa hivyo nani anamfanyia Diamond sasa hivi? If that's the case.
umeona, hamna.
Kwa kuna factors nyingine basi.
Alafu sasa alafu kuhusiana na swala unazungumza kwamba inawezekana pengine alikuwa anapitia wakati mgumu, ukirifaa kile ambacho alikiongea Tanasha kwenye ile interview ya Kenya kwenye ile magazine, anasema kwamba kuna muda alihisi kama Diamond yupo katika vita ambayo yeye mwenyewe hata hawezi kuimudu, kwa maana kwamba familia imemweka mtu kati, umsikilize mkeo, tusikilize sisi.
Lakini
Sasa hicho kipindi sidhani kama mtu anaweza kawa ananenepa kwa sababu ni stress juu ya stress.
huwezi nenepa.
Alafu Tanasha mwenyewe anakwambia kuna sehemu moja anasema kwamba kama nina uwezo wa kumwajiri mtu, kuna haja gani ya mimi kuamka asubuhi niende nikapike? Unanielewa vizuri. So hayo matunzo unayosema sidhani kama alikuwa anayapata kwa Tanasha.
Mtoto wa kizungu yule bwana.
Yeah, yule hawezi pika wali nazi kwanza. Wali nazi. Ukae chini huko ni nazi. Tanasha hawezi kuna nazi.
Sasa kwa nini ukune wakati kuna nazi za Bakhresa bana?
Sasa pengine Chibu anapenda kitu chenyewe ile, umeona, kitu asili, nazi ya Pangani.
Au unataka kitu natural wewe? Chenyewe.
Unajua?
Unajua kitamaduni za kibongobongo, mwanaume ana feel poa.
Sasa
Nazi ya Pangani ile.
Ana feel poa sana pale ambapo anaendelea chakula na mpenzi wake ama mke wake.
Tena kuone nazi unaibanja, unaivunja na kuona.
Yeah.
Unaipasua mara mbili katikati.
inatoa maji ile unamwaga.
Inatoa, afu unamimina katika glasi anakunywa. Kwanza ile maji. Amangu inakunywa yale. Kwa hiyo unakuona kabisa, unaona kabisa kwamba mke wangu
Wageuza dafu basi wewe.
kabisa kama ilikuwa laini unakula na kijiko. Ile nyama ndani ya dafu.
Sasa hebu imagine mtoto Tanasha amekaa pale, mzee anakuna nazi.
Lazima ujisikie raha kwanza mzuri, alafu anafanya kazi.
Yeah. Unampiga na picha, sio?
Anampiga picha ndio kama kumbukumbu.
Sema angemposti sana ujue.
Yeah.
Yeah. Sasa vya kuposti vilikuwa vipo vya aina hiyo.
Inangetisha. Yeah.
Kwa hiyo Pengine sasa Diamond ananawiri kwa sababu zingine, labda amerelax kidogo, alafu mashow naye alifululiza mno, anamkondesha.
Yeah. Sana,
Yeah, true.
Kwa hiyo I think sasa hivi ameweza kupata muda mzuri wa kurelax,
yani kweli.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Lakini ile mishemishe harakati za hapa na pale, alafu sasa hivi amepata muda wa kuspend hela yake vizuri, sababu I'm very sure ni kwamba katika kile kipindi chote alichokuwa busy amekusanya hela nyingi, ile mihela yote aliyokuwa anatuonesha kwenye kitanda wapi, ni
Alikuwa busy sana. Yeah.
Yeah, na
muda wa kuspend sasa hivi.
Ndio muda huu sasa kutumia.
Yeah.
kuna siku tulijiuliza hapa tukasema kwamba Diamond anatumiaje hela zake? Yaani anapata wapi muda wa ku have ile good times na nini, kwa sababu muda wote tunaona anasafiri sana, sio?
Yeah.
Shows na nini. Kwa hiyo ni labda mpaka itokee mwisho wa mwaka ama matukio fulani ambayo pengine ndio anaweza kala good time. So kama unavyosema, inawezekana ni sababu nyingine kwamba sasa hivi ni muda ambao amejiachia sana, ni home tu, labda maeneo mengine kula good time na vitu vingine, lakini sio tena kuji pa stress ya kwamba sijui ana perform wapi, kusafiri masafari hapa na pale. Ni vitu ambavyo sasa hivi nadhani kwa sababu vimesimama, so inaweza kuwa ni reason vile vile yeye kurudisha mwili wake.
Yeah.
Well, kimuziki pia bado tunasubiri kuachia nyimbo zake. I think pia anasikilizia au anampa muda Zuchu. Yeah, nimeelewa.
Kabisa.
I
Yeah.
Yeah.
think anampa muda Zuchu aweze kwenda.
Anampa muda.
Aliongea mwenyewe anapiga mkwara ile siku wakati anamtambulisha Zuchu, akasema kwamba unajua tungemtambulisha mapema, ila kama akasema kama mimi nikiona mji haujatulia inabidi nitoe jiwe kwanza niutulize mji, alafu ndo nimruhusu Zuchu aje. Unaona? So alitoa jeje, ndio wake wa mwisho.
Yeah.
Kwa mujibu wake anasema jeje imetuliza mji. Kwa hiyo baada ya kutulia mambo yamekuwa sawa, Zuchu kamleta mjini. Kwa hiyo nadhani anampa sasa time Zuchu sasa hivi.
I think anachokifanya Diamond Platnumz ni sawa sawa na kile ambacho kina Joe Budden, wale jamaa wa Slaughterhouse, nani hawa Royce the 59 walikuwa wanalalamika kwamba Eminem alikuwa hawapi hiyo like exposure kama hiyo, wewe si umetusign, like muda wote una dedicate pia kwenye social media, kwenye mambo yako, unatuweka mbele kwa muda fulani.
Yeah.
So Joe Budden alikuwa analalamika kwamba Eminem alikuwa hana hiyo tabia, lakini hiki ni kitu ambacho Diamond anacho. Of course Harmonize pia, tunaenda kwenye story yake pia anayo.
Yeah.
I think ni kitu kizuri sana kwa wasanii kama Diamond kwamba anapomsainisha mtu kwa kipindi chote, Mbosso amemfanyia hivyo, Rayvanny alimfanyia hivyo, Harmonize alimfanyia hivyo wakati yuko naye,
Wote.
Yeah.
kwamba anaacha mambo yake yote, anadedicate muda wake wote ku promote ngoma ya msanii wake. Unaona? Ni kitu kizuri sana na ni rahisi sana kumkuza msanii. So, unaona jinsi ambavyo Zuchu anavyokuwa haraka.
Yeah.
Sababu kama angesema aachie ngoma alafu Zuchu ameachia wana isingeenda kabisa.
Yeah. Isingeenda. Kwa sababu sasa hivi amempa muda mzuri sana wa Zuchu kutamba, kwa sababu Rayvanny hana ngoma mpya, achilia mbali zile za Flowers zilizopita na ile labda ya project ya Janga ili.
Kweli. Yeah.
So Zuchu ana muda mzuri sana wa kuonekana yeye kama yeye, yani ule uziwanda unaweza ukaufeel.
Yeah.
Yeah, imagine wewe WCB yote imetulia sasa hivi wanakupa attention wewe tu.
Yeah, it's a big thing.
Yeah, big thing kabisa.
Au sio? Well, twende kwa Harmonize, ameweza kupata shavu bwana CRDB Bank. Anasema Tembo alikuwa anaongea Alhamisi hii. Nilikuwa najiuliza ni kitu gani, lakini nimependa combination ya, kwa sababu CRDB ile Tembo card ya muda mrefu,
Tembo ataongea.
Yeah.
halafu yeye Harmonize anajiita Tembo sasa hivi. So combination hii, by the way, hiyo imenifundisha kwamba sometimes kumbe jina linaweza likakupa hela, likakupa mchongo, kwa sababu imekuwa rahisi sana kuiconnect CRDB pamoja na Harmonize.
Ni kweli. Yeah. Kabisa. Unajua wanakuambia usichukulie kitu poa. Mimi nahisi pengine Harmonize alivutiwa tu na kuchora tattoo ya tembo mgongoni. Umeona? Na baadaye unaona ukiona baada ya kupost ile picha amechora tattoo, watu wakawa wanaandika pale tembo, tembo. Tayari mashabiki walipenda. Umeona? Kwa hiyo na yeye unaona kabisa watu walikubali jina na yeye pia akalikubali, akajibatiza. Umeona? Akaanza kujiita Tembo, Tembo limeenda imekuwa kubwa. Leo imekuwa nahisi ni moja kati ya sababu pia, japo ziko sababu nyingi, ana ushawishi mkubwa, ni msanii mkubwa vile vile, ana haki ya kupewa ubalozi na kampuni yoyote ile kwa ukubwa wake ambao yuko nao sasa hivi.
Yeah.
Lakini pia ile kujiita Tembo pia imechangia sasa kunogesha zaidi. Umeona?
I think makampuni yamekuwa yanajaribu sana kuangalia watu ambao wanafanya nao kazi ni watu ambao pengine At some point wao wana relate na biashara zao, sio? Kwa maana ya kwamba kama unavyosema hii swala la Harmonize kujiita tembo na wao CRDB kuwa na tembo kwenye ile Tembo Card Master kama tunavyosema, inaweza kuwa ni sababu nyingine kubwa sana, na hii hata Harmonize mwenyewe inamrahisishia ufanyaji wake wa kazi, kwa sababu anajikuta anaishi maisha yale yale ambayo anayatangaza, yani anaishi ki CRDB, kwa sababu kama ameshajiita tembo, CRDB nao wamekuwa na mnyama tembo ndo kama nembo yao kuu ambayo tunaifahamu, sio?
Mule mule.
Kwa hiyo ni kama yuko mule mule, hajatoka nje ya mstari, na ndio maana hata wao wakati leo Harmonize anaongea anasema aliyashukuru uongozi wa CRDB pamoja na staffs wengine kwamba wao ndo walikaa waka decide kama tumchukue Harmonize, sio? Walipendekeza na nini ndo Harmonize akaweza kupata hilo deal. So inawezekana kwamba moja ya sababu kubwa ambazo wameziangalia ni hilo pia, kwa sababu unajua kama kampuni lazima mbali na kuangalia usafi wa brand ya msanii, kuna vitu vingine vipi atatuofa sisi kama sisi ambavyo moja kwa moja tunavipata. Unajua ungempa tu msanii mwingine sawa, angeweza kuitangaza CRDB Bank na nini, lakini Harmonize ana kitu kingine cha ziada ambacho ndo hicho kujiita tembo.
Tembo.
Yeah, lakini pia numbers mkubwa sasa hivi jamaa
Yeah.
Kwa
kwenye kitu chake kikipush kinaenda.
kanio Country Boy anajitafisi.
Fisi.
Alafu I don't know why, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna trend ya wasanii wameanza kuyachukulia serious ya majina ya wanyama.
Jina ya wanyama.
Yeah. Naona nani Young Lunya anajiita mbuzi. Of course tunaelewa goat pale. Ila yeye hajataka kuweka ile goat kama greatest of all time, ameweka tu mbuzi.
Okay. Amejiita mbuzi. Okay. Wow.
Yeah.
Lakini yeye ametumia kidogo nini tunaita ni kuna neno nalitaje? Yaani kumbuka atakwambia wanatumia zaidi wana hip hop, ambalo ni tafsiri unaweza ikawa na jina linakuwa na tafsiri tofauti tofauti, kwamba yeye anajiita greatest of all time, kwa kifupi ni GOAT.
Yeah.
Kwa hiyo ameona bora ajiite mbuzi, lakini anamaanisha mnyama kuendana na trend ambayo inaendelea sasa hivi.
Yeah.
So shout out sana kwa Harmonize kwa kuweza kupata endorsement hii. Ni endorsement yake kubwa ya pili baada ya ile ya Sayona. So ushabiki kama kawaida unaendelea. Nimeona kuna posti inasambaa sana mtandaoni ambapo amewekwa Diamond pia kawekwa, alafu na yeye, alafu kwamba kulinganisha nani ambaye ana endorsement kubwa zaidi. I think kwa mashabiki tulishaongea sana kwamba hivi vitu ni vyao, ni ngumu sana kusema waache kushindanisha vitu kama hivi, au sio?
Yeah, very, very true.
So they will always jaribu kutafuta namna ya kuweza kuonesha hii ni ndogo, hii ni kubwa.
Yeah.
Lakini ni mafanikio sana kwa Harmonize kwa sababu endorsements kwa benki kubwa kama CRDB, one of the biggest, au
Sana sana. I say.
Yeah.
sio? Kwa sababu CRDB na NMB zinaenda hivi, na sometimes wanasema CRDB is bigger kwa maana ya mtaji namba moja, sio?
Namba moja. Yeah, namba moja.
So kuwa endorsed na the biggest bank in Tanzania sio jambo dogo.
Very true.
Mimi sioni kama sasa hivi kuna kampuni kubwa pengine inaweza kujiuliza mara mbili kufanya kazi na Harmonize. Kama benki kubwa kama hii imemwamini na kumpa nafasi, siamini kama kuna kampuni kubwa yoyote itakuwa na wasiwasi.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa sababu tayari ipo na kampuni kubwa. Kwa hiyo naona pia mchongo huo aliopata utamfungulia milango na makampuni mengine mengi kumwamini.
Alafu hiyo ipo zaidi kwa Tanzania. Mwenye nacho ndio anapata zaidi.
Yeah.
Mentality ya makampuni ipo kama vile msichana anavyokuwa anafikiria. Hivi mshawahi kugundua labda kwenye chuo ama shule kuna jamaa mmoja ambaye ana wanawake wengi, lakini unajiuliza huyu mbona wanawake wanampenda huyu tu, mbona si wengine tupo? Labda kwa wao wanamuona labda anavutia ama ana status fulani ama ana pesa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo pia kwamba sasa hivi alianza na Sayona, sasa hivi yupo na hiyo CRDB.
CRDB.
Naweza ukashangaa kampuni nyingine tena inakuja.
Yeah.
Kwa hiyo at least ni vizuri sana kwa msanii kuweza kupambana kuwa na pa kuanzia.
Yeah.
Ukishapata pa kuanzia, then vitu vingine vinakuja.
Na kaanza vizuri.
Haya, ameanza vizuri.
Aise, kaanza vizuri sana.
Na kama leo tulikuwa tunamwangalia kwa sababu alikuwa live, sio? Ukimwangalia body language yake inazungumza kwamba mpunga aliopewa sio mdogo.
So unaona kuna wale MC anaongea afu kawa anacheza ile style yake ya Nigeria ile.
Muda wote anacheka tu. Yeah. Yaani muda wote tu yuko hai. Mzee sio poa, kwa sababu tumeona kuna mambo mengi amefanya, lakini kwenye hii mbona kachangamka sana. Inaonekana mpunga aliopata sio kinyonge.
Wa kutosha. Alafu sasa nani nyakati hizi show hamna na nini, alafu unapata endorsement na mamilioni fulani, lazima ufurahi.
Yeah. Yeah.
Nimekaa nikawaza nikasema kama juzi kati hapa alitoa hela kwa mashabiki zake,
Alipokuwa live, oh?
unatoa namba na kutumia.
50,000 unapata 20,000.
Sasa hivi amekula mchongo huu. Sijui mashabiki zake Watapokea nini?
Ndio maana nakwambia Konde Boy, Konde Boys for everybody.
For everybody.
For everybody, yeah.
Au sio?
Yeah.
Ndio maana nasema. So shout out kwake, lakini pia msanii wake naona anamkimbiza kweli kweli.
Ibra. I say.
Naona naye anakuja na EP bwana.
Speed hizi speed sasa za nchi hii, say. Ni kitu kizuri na kinaleta picha nzuri. Tumezungumza vile vile kwenye story iliyopita kwamba vitu hivi kama hivi miaka ya nyuma vilikuwa havipo.
Ndio.
Unajua msanii alikuwa anaweza kusurvive kwa singles tu, yani anatoa wimbo mmoja atapata shows, yani ndio hivyo ashakuwa mkubwa hivyo hivyo.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa hivi angalia wasanii wanakuja wapya, tumeona kina Zuchu ameshatoa EP, Ibra naye anakuja wimbo mmoja nimekubali, anakuja kutoa EP ambayo tena ina nyimbo zote mpya. Imagine nimekubali ipo kwenye list hapa.
Yeah.
Unaona? So ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana, na vitu hivi pengine inawezekana kuna watu wanatamani kuifanya ila kutokana na uwezo imeshindikana, kwa sababu ukiangalia Konde Music Worldwide ni lebo ambayo inaanza, lakini tayari ina watu ambao wamekuwepo kwa muda mrefu kwenye muziki na wao wenyewe kifedha unaona wako vizuri, sio kinyonge. So swala la wao kupromote ama kuandaa EP ni jambo ambalo la kukaa tu na kuamua tufanye hiki as long as nyimbo zipo na kupeleka mambo mjini. Na kitu ambacho nimekiona hapa kwamba hakumsaini Ibra hivi hivi, walimsaini wakati tayari ashamuandaa akiwa na kazi zake za kutosha, which ni kitu kizuri sana. So let's wait and see tuone nini ambacho kitakuwepo kwenye EP, kwa sababu nina hamu kubwa vile vile ya kusikia collab yao ya Ibra na bosi wake Harmonize.
Ipo kwenye EP.
Inaitwa One Night Stand hiyo.
One Night Stand.
Yeah.
Unajua mimi ambacho napenda Harmonize sasa hivi biashara naifahamu ya muziki. Umeona? Na nafurahi kuona, unajua unapomsaidia msanii ambaye pengine kijana ambaye alikuwa mtaani mwenye kipaji, umeona, lakini alikuwa hana nafasi, ukamshika mkono, ukamsaidia, akafanikiwa, akajulikana, akapata mafanikio makubwa, yeye pia atakuwa na moyo wa kusaidia wengine. Harmonize tunafahamu amesaidiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Hapa alipofika kuna mtu kamsaidia, umeona, lakini na yeye tayari moyo wake una ule, yani ile hamu ya kusaidia wengine. Leo amemshika Ibra, amemsaidia tayari, ameachia ngoma ya kwanza imekubalika kama inavyosema nimekubali, watu wameipenda, imekuwa ngoma kubwa, wametangaza kuja na EP. Unaona kabisa ni mtu ambaye tayari anafahamu biashara ya muziki. Mimi na rekodi yangu nasema Zuchu amekuwa ni msanii wa kwanza tuseme ambaye mpya katika kiwanda kuja na EP, ndio wa kwanza.
Yeah.
Umeona Ibra anakuwa msanii wa pili kwenye kiwanda ambaye ndo amekuja kwa mara ya kwanza, msanii mpya kuja na EP.
EP hapo hapo. Kwa sababu wengine wanasubiria wakue
Yeah.
Hapo hapo hapo.
kidogo.
Kwa hiyo katika rekodi yangu na wasanii wawili, na Zuchu afu na Ibra.
Yeah.
Namsubiria watatu, naam sana kuona mwingine anakuja hapa alafu anakuja na EP tena kali vile vile.
Na huu mwaka isingekuwa masuala haya ya Rona, Rona, Twitter tu Rona kama ambavyo wanaita wenyewe.
Yeah.
Yeah. Nadhani tungeshuhudia matukio makubwa sana ya kiburudani, kwa sababu nafahamu Harmonize alipata bahati ya kuzindua albamu yake kipindi ambapo mambo hayajakolea sana.
Kabisa.
Yeah.
Unaona? So kama isingekuwepo haya katikati, imagine Zuchu naye angefanya uzinduzi mkubwa.
Yeah.
Unaona, tukaja tena kushuhudia Ibra na mimi nao angeweza kumfanyia uzinduzi mkubwa. So huu mwaka kidogo nilikuwa na historia ya kuwa na matukio makubwa sana kwenye industry.
Lakini shout out pia kwa Harmonize, kile kile ambacho Slaughterhouse walikuwa wanalalamika wakipata kwa Eminem. Ibra anakipata kwa sababu angalia caption anazoandika Harmonize, kijana
Yeah.
Tayari.
I say.
umekubalika haraka, sijui nini.
I say so mchezo. Inasema Harmonize ana mikwara jamani. Twende turudi Harmonize.
Ah, sana. Trust me, Bongo bila mkwara watu hawakuwezi kuheshimu.
Uwezi, yeah, lazima, yeah.
Kabisa, don't be humble.
Tulishasema kwamba
Yeah.
Yeah.
Mtanzania ukiwa humble hakuheshimu.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye atakupa respect ukijifanya mnyenyekevu sijui ni nini.
Yeah.
Hakuna cha unyenyekevu, weka ngoma tuweke ngoma. Basi ndo maisha yalivyo.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho Harmonize amekuwa akionyesha. So imagine tu jana nimeona, by the way sio tu jana, tangia anamtambulisha Ibra.
Yeah.
Pitia caption ambazo Harmonize anaziandika.
Kuhusu Ibra.
Umekubalika. Sijui ni nini? Wimbo mmoja tu tayari ushapenya kwenye masikio ya watu. Angalia ambako umemchanganya Ray C, wimbo usio wa kucheza ila anakata viuno. Sasa imagine like amekuwa ni mtu ambaye hivyo.
Yeah. That's how we do.
Yeah, and that's business kwa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa kwamba amekuwa na dedicate kabisa maisha yake yote kuhakikisha ana push Ibra watu wamuelewe. So unafahamu kuna ule utaratibu ambao sasa hivi kwa mfano kama unataka sijui mtu akuishi birthday or whatever, unatumia na WhatsApp ile mpaka caption unamtumia, sio?
Yeah.
Sasa na alichokifanya Harmonize wakati anamtambulisha Ibra, aliwatumia watu especially mastaa wengi sana. Nimeligundua hilo kwa Wolper. Wolper aliposti, kuna moja aliweka akakosea ile mention ya Ibra, ile jina lake analotumia Instagram. Kuna moja akamwambia mbona umekosea kummention? Sawa amenitumia hivyo hivyo ila ngoja nitarekebisha.
Okay.
So inaonekana Kwamba alichokifanya yani hiyo ni mipango kwamba akawatumia marafiki zake wote wale.
Captions ndio? Ah, okay.
Caption na picha ya Ibra. So kipindi kile tu anatambulishwa wote wakawa wamempost kwa mara moja. Ndio maana unakuta sijui unaona Wolper na wengineo wengi wakawa.
Wasanii wengi sana walimpost.
Yeah.
Kwa hiyo hakutaka kuvimba kwamba mimi sinaweza nikafanya mwenyewe, wacha niwashirikishe wana pia tumsaidie kumpush bwana mdogo.
Yeah.
Na kweli kaenda.
Very true.
Yeah, na kingine unajua sasa hivi kuna wasanii wengi sana. Yaani wengi afu wanajua ni wakali, umeona? Kwa hiyo Ibra ni msanii mpya. Kwa hiyo lazima utafute njia ambayo utamfanya kila mtu amkubali, utafanya ngoma yake iende, kwa sababu tumeshuhudia kuna wasanii wanakuja wanaachia ngoma kali, unasema ngoma lazima ifike mbali, lakini nakuta ndio hivyo, hakuna promo, hakuna nini, mtu ana uwezo mkubwa lakini ngoma inaishia tu hivyo, ni kwenye inaishia juu juu, imepotea. Kwa hiyo lazima kwa jinsi muziki ulivyokuwa mgumu, umeona changamoto nyingi, wasanii ni wengi sana wanajua, lazima waweke mazingira, umeona hizo kuposti nini, kuandika macaption makaa hivyo, yani yenye kumsifia dogo nini, ile inafanya kidogo kumsukuma mbele, ni katika, yani kwenye kibiashara inampeleka Ibra mbele. Kwa hiyo lazima kidogo ajenge mazingira ya kumfanya kwanza akubalike, kwa sababu unaweza kuwa unajua kuimba lakini pia usifike popote pale. Kwa hiyo unaimba, unajua kile lazima kuwe na fitna fulani ambazo zinafanyika ili kukupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anajua mziki unataka nini, kwamba ili usogee mbele watu wakukubali lazima ufanye kitu fulani. Mimi na mwanangu mmoja Tanga anaitwa Sandungo. Huyo Sandungo anaimba sana, lakini mpaka leo nani anayemjua? Kaachia ngoma, kaposti ngoma YouTube ina miaka 4 na views 400. Umeona? Na anaimba sana. Kwa hiyo mpaka leo Sandungo yupo tu mtaani anaimba vizuri, lakini ndo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku namuelewa Harmonize anamaanisha nini, nini ambacho anataka kumfanya Ibra kuwa.
Kuna moja ya caption alipost basi ameweka picha ya Ibra akaandika, ulikuwa unawaza nini hapa mdogo wangu? Umeandika mistari kama umebobea kwenye mapenzi. Unajua sijui nikimwangalia Ibra ni mtu fulani ambaye pengine amepitia shuruba fulani za mapenzi nini, akamjaza kweli pale. Of course mistari ambayo ameandika Ibra kiutu uzima.
Yeah.
Sasa the way ambavyo Harmonize anaielezea kwenye caption zake, it's really funny.
Yeah.
Mara oh, umenifanya nimekumbuka enzi zile za muuza vitenge.
Yeah. Muuza vitenge.
Umeona yani ngoma hiyo ungeachia kipindi kile, si ingekuwaje yani?
Eh.
Kumbe ile ngoma amemfanya mpaka Harmonize amekumbuka kipindi kile yuko na Wolper, si ndo muuza vitenge. Kwa hiyo anaassume kama pengine ngoma ile ingeachiwa kipindi kile angelia sana Harmonize.
Angalia sana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo anajenga mazingira ya kuifanya ile ngoma kuwa na thamani. Umeona, kuipa thamani. Yeah.
Lakini angalia sasa, tunajifunza kwa hawa maguji wawili. Diamond anavyompush Zuchu na Harmonize anavyompush Ibra. It's a process. Inahitaji muda na inahitaji ubishi na hujali wengine wanasemaje.
Yeah.
Na ni process ya muda mrefu sana. Hii sio tu kwamba unaachia wimbo wa msanii wako ndani ya siku mbili unaanza na mambo mengine tena. Hawezi kwenda popote.
Yeah.
Hawezi.
Hawezi fika popote.
Na inabidi uwe na consistency kwa sababu sio unafanya tu leo unachoka baada ya wiki unashindwa.
Yeah.
Yaani itakuwa ni muendelezo huo huo yani.
Yeah. Yeah.
Unaona, na wao wanafanya bila kuchoka. So imagine kwa mtu kama Diamond ambaye tunafahamu amefanikiwa sana, angeweza tu kurelax watampromote kina Babutala kina nani. Lakini angalia the way ambavyo anaingia front yeye mwenyewe, anaposti mwenyewe kwenye page yake. The same as Harmonize na hivyo hivyo. Of course tunaelewa kwa alipofikia sasa hivi tunaweza kumweka kama miongoni mwa wasanii ambao wameshafanikiwa sana.
Yeah.
Unaona? So naye angeweza kurelax, ya Ibra dogo amekuja, hebu jembe ni jembe fanyeni hizi kazi, lakini yeye mwenyewe anaingia front. So kwa hili ni funzo vile vile na somo la kwamba kufanikiwa hakuji tu, ni kufanya kile unachokifanya bila kuacha.
Na pia lazima uwe na idea ya kuandika hizo caption. Maana
Yeah, true.
Yeah.
hawezi kuwa unakuja tu na caption ile ile, ngoma fulani kali nini, link kwenye bio yake.
Yeah.
Watu wanachoka. Ndio maana anakuja na hizo idea.
Mm-hmm. Creativity.
Caption fulani.
Kama alivyoachia ile singeli kila siku madibaji yani hapa na pale.
Yeah.
Sasa kwa Ibra.
Yeah.
Umeona?
And shout out kwa Harmonize bana, ali appreciate ile issue ya hip hop.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Alipost kwenye account yake ya Instagram aki appreciate kile ambacho tulikisema kwamba amekuwa na mchango wake pia kwa sasa hivi kuweza kuwapush wasanii wa hip hop kuweza kupata jicho, macho mengine ya watu ambao walikuwa wafahamu.
Yeah.
Yeah.
So it's a good thing kuona kwamba kuna baadhi ya vitu tunaviongea hapa vina make sense kwao na unaona yeah, ni vizuri kuweza kushare So
Vinawafikia, yeah.
Na big shout out kwa wasanii wenyewe kwa sababu hawajataka kujiona kwamba wao wanajua sana. Umeona the way ambavyo watu wana appreciate kina Country, kina Rosa, Fisi, sawa Fisi na wengineo,
Fisi, mwite fisi huyo. Fisi.
Yeah.
kwamba ile nafasi ambayo Harmonize amewapa kuonekana kwenye remix yake, kwenye remix ya Bedroom, wao wenyewe wanaona kama ni kitu ambacho kimekuwa kina impact. So unajua ingekuwa ni wasanii wengine wangevimba dogo tu, watatuambia nini sisi bwana, si wenyewe wakali unajua,
Yeah.
Yeah.
lakini hawajaweza kuzingatia hayo, wameweza kuconcentrate na kupiga kazi of course, na tunategemea makubwa ambayo watazaliwa baada ya Bedroom remix.
Okay.
Yeah.
Tuhame kidogo kutoka Harmonize twende kwa Rayvanny. Hivi status yake na Fahima ikoje?
Wamerudiana.
Wamerudiana?
Yeah.
Mapenzi kama yote eh?
Wamerudiana. Aliliongea mbona? Mbona ananyosha kidole?
Alivyoijibu, yani
Wamerudiana, hiyo inajulikana. Wamerudiana na Ray aliongea kwenye moja ya interview.
Okay.
Yeah, akaweka wazi kwamba yes, ilikuwa ndio hivyo, lakini wamerudiana kwa pamoja. Ndio maana sasa hivi unaona kabisa kwamba wao wenyewe Ray anaposti yuko na mtoto wake, Faima naye, like it's a family. Unaona, kwa hiyo wamerudiana, maisha yanaendelea.
mambo yameisha.
Yeah.
I say nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu kidogo nime lose touch kufuatilia kinachoendelea. Lakini naona Fahima kama kawaida pendeza kweli kweli.
Yeah.
Yeah, unajua mtoto mzuri kama anatumia 500,000.
Kupendeza msingi.
Kwa ajili ya tu photoshoot na maandalizi yenyewe.
Hiyo 500,000 tu hiyo.
Si mchezo.
Yeah, kwa hiyo unapata picha ni mtu ambaye anapenda urembo.
Bali itakuja kumlipa baadaye kwa sababu anachokifanya sasa hivi anakuza jina, tengeneza ile brand yake, then baadaye watu watakuwa wanalipa fedha kwa
Yeah, anapenda urembo. Yeah.
Yeah.
ajili ya yeye kuweza labda kujaribisha nguo, makeup, nini. So I'm happy kwamba Rayvanny naye wamerudiana.
Yeah, wamerudiana. Na kitu ambacho pengine nasema watu wanawezekana wakawa wanamshambulia Faima wasielewe impact yake ambacho anakifanya sasa hivi. Piga piga sio picha sio na nini. Baadaye kama unavyosema itakuja kuwa na impact kwake yeye kwa sababu tayari anazidi kuitengeneza brand yake, followers wanaongezeka.
Yeah.
So haitakuja kuwa rahisi rahisi tu kumchukua labda ukamweka kwenye tangazo lako, itakuwa kidogo lazima utoe hela nzuri.
Lazima ujipange, yeah.
Kwa sababu yeye mwenyewe ametumia gharama katika kujitengeneza mpaka pale ambapo pamefika. So hiki ambacho anakifanya nadhani malipo yake yatakuja baadaye. Tumekuwa tukishuhudia mastaa wengi wakiishi maisha ya namna hiyo, nje ya mamodo au na nini, wanajibrand, wanajitengeneza kibiashara zaidi. So yeye anaitengeneza brand yake kwa biashara, na ndio kitu ambacho hopefully miaka hivi karibuni tutakuja kuona akinufaika nacho.
Okay.
Yeah.
Hii ni SNS Radio, Frederick Bundala Skywalker, niko na Creez Favors pamoja na Esko Donald. Tuingie kwenye mahaba. Sasa hivi mtu anayeumizwa sana na mapenzi ni Gigy Money. Tatizo nini kwa huyu bidada?
I say Gigi, najaribu kuimagine Gigy Money na ukauzu wote ule ameweza kulia kwa wenye mapenzi.
Analia hivi.
Wewe ni nani usilie?
Kampa nini Nigeria?
Kama wewe ushawahi kulia, wewe Chris ushawahi kulia kwenye mapenzi.
Ah, hapana.
Hujawahi kulia kwenye mapenzi?
Hapana, sio kweli.
Haujawahi kulia kwenye mapenzi?
Sio kweli. Sasa tunataka tulazimishane. Sio kweli.
Haujaishikwa wewe.
Maybe nitakuja kulia ila sijai kulia.
Mimi huyu mimi na no, mimi sijawahi.
Wewe ushalia?
Lakini mimi huyu namjua ndugu yangu. Ameshawahi kulia katika mapenzi zamani sana, lakini ameshawahi kulizwa.
Alikusimulia?
Yeah. Kama Chris amelia kwenye mapenzi, kwa nini Gigi asilie tena mwanamke?
Sasa hata kama ingekuwa ni kweli unachokisema, mimi sio kauzu kama Gigi. Unajua Gigi kwa mtu ambaye anamuona ni mtu ambaye kama hajali hivi, sio?
Yeah.
Ni mtu ambaye unaweza kusema kama hana hisia, ukimwangalia angalia ni anafanya vitu vyake, kitokee kiwe fresh twende tu. Lakini kwa kitu ambacho ametuonesha sasa hivi, nadhani amewaaminisha wengi kwamba mapenzi hayana mwenyewe. Hata unaweza kawa komando ama nini, lakini ikitokea umeshikwa pabaya lazima utamwaga chozi tu.
Yeah.
Sasa imagine Gigy Money wa kulia kama mtoto, Gigy Money wa kwenda live Instagram bila sababu za msingi, kwa sababu sasa hivi amekuwa tu anaamua tu anaenda live, hana cha kusema. Anakaa tu
Like topic nyingi ni kuhusu jamaa ama amekaa afanyaje?
anakaa analia.
Aongee chochote.
Aongee chochote analia, ila nyimbo ambazo zina play anazisikiliza zenye ujumbe.
Ndio zenye ujumbe wa mapenzi.
Mapenzi, kwamba wengine mbona wanajali upendo, wengine mbona mnaumiza tu jamani.
I say.
Okay.
Kwa hiyo nadhani anafanya vile ili kama unajua sasa hivi kama mzigo mzito ameubeba hivi. Umeona? Kwa hiyo anatafuta namna ya kutua ule mzigo, kuushusha chini. Afanyaje basi? Anakuja tu Instagram anakuwa live na mashabiki zake tu anaona pale. Na hisi pengine zile pole zile akiziona kidogo zinampa amani moyoni. Umeona? Kwa hiyo nahisi kuna watu wengine ili kupata amani lazima kidogo ambacho anakipitia ashare na watu wake, Apewe pole.
Una respond vipi wabongo? Maana mimi najua wanaweza wakakutumbulia nyongo.
Yeah. Wapo ambao
Wabongo wanajali basi bwana.
wengine waelewi.
Watu waelewa wamevurugwa na stress zao huko.
Umeona?
Maana wanaweza kukuambia neno mpaka ukajuta kwa nini ulikuwa live.
Yeah.
Sema mwisho wa siku unajua mimi sishangai kuona Gigy analia kwa sababu alivyokuwa anaongea siku ya kwanza kuelezea imekuwaje mpaka jamaa baada ya kupost video kama amefukuzwa na mama yake Gigy, ni kwamba alivyokuwa anaongea kwamba kwani nisingeongea tu na mama angeisha. Yaani mtu ambaye anamkubali mshikaji, anampenda ni jamaa. Japokuwa ndio vile imetokea na mama yake wamezinguana, lakini ni mtu ambaye anaumia kwa nini jamaa amezingua. Ni mtu ambaye anampenda jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Kwa hiyo utapata picha ni kwamba Gigy na ule jamaa yani anampenda. Kwa hiyo kulia kwake yeye mimi sishangai sana. Ndio umesema ni kauzu kweli kweli wala ajali, lakini mwisho wa siku utakuwa kauzu we, lakini utafika sehemu utakamatika na hakuna mkate mgumu mbele ya nini?
Utakamatika.
Mbele ya chai.
Mbele ya chai. Bofulu kilichova katika chai linayeyuka inakuwa jepesi.
Anasema sasa na move on kwa nani? Ndio kitu ambacho anajiuliza Gigy. Yaani hata kama ameachana na huyu jamaa bwana sio poa.
Kwa sababu huyu Nigeria kampanini.
Nigeria bwana anaonekana mambo yake heavy.
Unakoma wapi?
Mambo yake heavy.
Lakini unakumbuka caption alizokuwa anaziandika kumuelezea jamaa, alikuwa kweli ame fall in love.
Yeah.
Yeah,
Kabisa.
Gigy alikuwa anampenda sana huyo jamaa.
yeah. Anampenda jamaa.
Yeah.
Lakini kama ambavyo umesema baadhi ya kauli zake kuna hiyo possibility kwamba wanaweza wakamaliza wakarudiana.
I think kwa kinachoonekana kuna uwezekano mkubwa sana kurudiana. Alafu unajua ukiangalia Gigy naweza kusema amekuwa ni mtu ambaye pengine watu wanamchukulia kama sio mtu ambaye yuko serious sana kwenye vitu kama hivi.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye anaingia miguu miwili, akiamua kupenda anapenda kweli. Na inawezekana watu wanamuona Gigy kama ni mtu fulani ambaye hajatulia sana, ila akawa ni miongoni mwa watu ambao pengine waaminifu sana kwenye mahusiano. Unaelewa?
Inawezekana kabisa, yeah.
Kwa sababu kwa kitendo cha kumlilia huyu jamaa inaonekana pengine alikuwa mwanaume wake tu, hana sehemu nyingine ambayo alikuwa anategemea, sio? Kwa hiyo jamaa kuondoka ni vitu ambavyo vinamstress, mbali na ya kwamba ile siku mwenyewe aliongea kwamba we nenda tu, sijui mimi ndo nakulea, nimekulipia visa kutoka Nigeria kuja Bongo. Inawezekana zilikuwa ni hasira za mara ya kwanza. Alafu pale kwenye ile video kama nakumbuka kuna mashoga zake nao wakawa wanampamp, wanamtetea ujinga pale. Hey, mwambie tu kwani nani bwana, wanaume wako wengi. Sasa amejikuta amebaki peke yake nyumbani, akianza kukumbuka pengine zile moments ambazo alikuwa na jamaa, jamaa tena hayupo, ni vitu ambavyo vinampa stress sana.
Yeah.
Na inaonekana yule jamaa kwa sababu muda wote jamaa ana kazi hapa Tanzania. Sio mbali na kwamba muziki ambao tunafahamu alikuwa anafanya, ambao alikuwa anafanya, lakini sio katika userious kwamba yeah, kuna ngoma amefanya na Gigy.
Ushasikiza ngoma yake? Okay, ikoje talent wise?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Though kidogo ninakumbuka nilimkosoa kwenye masuala ya kuperform performance kwenye show.
Jamaa aje kupiga show.
Kuna show moja walialika na show ya Ray Vanny ilikuwa
Ilikuwaje?
Ya Rayvanny ile ya Mbagala ile.
Mbagala. Walizingua sana.
Ilikuwaje? Ilikuwa terrible.
Usubwana.
Baya, unajua
Ushawahi kuona muziki unapigwa hivi, nyinyi mnacheza hivi, yani vurugu yani.
baya, yani to be honest. Yeah, alafu Gigy mwenyewe anakaa siku alikuwa kawaka. Unajua walipanda wote na Gigy.
Oh.
Sasa wamepanda pale, jamani kajiuliza.
Okay.
Unajua kuna ile body language ya msanii kwa kwenye jukwaa.
Okay.
Jamaa hiyo hana alikosa. Sasa inaonekana pengine idea kufanya muziki amekuja labda kukutana na ubongo akaona labda nisionekane tu hivi hivi ndio tobo nipitie hapa hapa.
Okay.
Unaona?
Nifanye ngoma.
Lakini talent wise siwezi nikasema kama ni mkali hivyo. Of course kuimba mtu yote anaweza katengeneza studio akaimba tu, sio? Lakini kwenye kile ambacho nimekiona akifanya siku ile pale Mbagala, kwa kweli nikaona kabisa bado kidogo anahitaji kupata experience ama mazoezi ya kutosha ndio tumuone tena kwenye majukwaa. So kwa back to the point ya kwamba jamaa hana issue, ile kukaa sana nyumbani na Gigy Money ni kama alikuwa ni kama mtu ambaye anamhudumia tu Gigy. Yaani kazi yake inaonekana ilikuwa ni yeye ni kumpa furaha Gigy Money. Sasa imagine unakuja unaikata hiyo furaha ndani ya muda mfupi.
Yeah, lazima mkate. Ndio maana analia.
Kwa nini Gigy asilie?
Afu niliona kuna video moja imechukuliwa jamaa kama ipo kwenye bodaboda hivi.
Niliona ile
Watu wanamchukua yani, da anapiga misele kwenye bodaboda ni jamaa.
Anaendesha ama Okay.
Kapakizwa.
anaendeshwa.
Sio nakwenda wapi yani?
Okay.
Umeona eh? Ni yeye yule.
Amini ukiwa daa inabidi uishi kama watu wa daa.
Ni yeye lakini yule.
Yaani unajua kwa muonekano wa nyuma hakuonekana sura.
Yeah.
Kwa video ilivyochukuliwa kwa nyuma unaweza kumfananisha na yeye, ingawa hakuna anayejua kama ni yeye.
Alafu aliyemchukua yupo ndani ya gari. Yaani kwa ndani ile, kamuona kabidi amchukue jamaa yupo kwenye bodaboda kaweka.
Alimuona nini? Labda alikuwa anawahi sehemu, si unajua
Umeona eh.
Maana sasa hivi hakuna masuala ya kusema kusafiri ni uongo.
foleni. Yeah.
Hawezi kuondoka hapa.
Kama alikuwa anaenda airport, alikuwa anaenda kwenye mishe zake.
Yeah.
Sema Gigy alisema kwamba utafanya yote lakini Ukimgusa mama yake hawezi kukuelewa kwamba wewe fanya kila kitu lakini si kwa mama yake.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho alikuwa anakizungumza ni kwamba haiwezi katokea karudiana. Umeona nafasi hiyo haipo.
Kwa alichokifanya.
Umeona
So yeye huyu jamaa alimfanyaje mamake?
Yaani kilichotokea ni kwamba walikuwa kuna mgongano umetokea pale nyumbani. Gigy kurudi nyumbani. Unaona?
Gigy anaishi na mamake.
Yeye anaishi nao wote inaonekana.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kushindwa kurudi nyumbani, jamaa akawa ana mind, vipi mbona hujarudi nyumbani, uko wapi? Gigy anakuja kurudi siku ya pili. Kurudi siku ya pili akamchezesha kichapo.
Okay.
Kichapo ndo kuvunja ile simu yake iPhone, akawa analilia ile iPhone 11.
Oh.
Unaona? Sasa hasira za Gigy ni kwamba huyu jamaa mbona mimi namlisha? Natoka kwenda kutafuta hela, yeye amebaki tu nyumbani. Alafu anakuja kunipiga mimi ambaye nina play part kama baba mwenye nyumba. Unaona? Kwa zile hasira majibizano na mama yake, naye akawa amekasirika kuona mtoto wake anaonewa kwa kitu ambacho yeye alitoka, pengine yeye anasema alienda kutafuta kwenye mambo yake, ndio maana kurudi hata usiku wenyewe. Unaona? So mama yake kuingilia pale, jamaa akamjibu vibaya mama yake. Kwenye ile video kuna maneno fulani mabaya anamtolea mama yake Gigy Money.
yeah.
Unaona? So Gigy mwenyewe akawa hata kwenye ile video anashindwa kumjibu jamaa, ni kama anamback up mama. Mama ndo akawa anapambana sana jamani. Wakati wamegombana sasa imefika kwenye point ya jamaa anatolewa anaondoka nyumbani. So issue kubwa ni hiyo, Gigy kurudi nyumbani, jamaa kamind, ukawa ugomvi, kumpiga. Gigy naye akaona isiwe tabu bwana. Kwani bei gani? Wewe kama vipi kawasalimia Nigeria tu.
Wanasema kwa chumwani kwani. Kwa chumwani.
Sasa hivi kusafiri Nigeria si kama wameruhusu watu kuingia. So ni issue.
Ngumu sana.
So inabidi tugongane naye sana mtaani.
Sema kingine ambacho na nafikiri Gigy kinamuuma kwa sababu kuna ile siku wakati kwa live kuna moja shabiki akawa alimwekea comment akasema, wewe kama unashamsifia hivi jamaa yuko vizuri, nadhani kuna washikaji zako watakao wamemchukua sasa hivi watamweka ndani. Aliongea ile comment alipokea akaimezea rohoni. Inaonekana pengine kuna watu ambao ni washikaji zake wanafahamiana na huyu jamaa.
Ah.
So inawezekana hata maumivu ya kilio hiki ambacho anakilia, usikute jamaa tayari kashapata sehemu ya kujiegesha.
Manyakonyako shamnyakua.
Washamnyakua.
Kwa hiyo kama ninavyosema hivyo alivyosema, kwa sababu jamaa amemtukana mama yake, nafasi hiyo kurudiana haipo. Lakini mimi nawaambia kama jamaa anarudi kwa Gigy alafu anaongea naye anaomba msamaha, yanaisha. Kwa jinsi ambavyo tu ninavyomuona
Yeah.
Yeye mwenyewe anasema kwamba nyumbani pake anapafahamu.
bibie yule.
Yeye anasema sijamfukuza ila tumekosana kwa sababu amemtukana mamangu.
Sasa unaona tayari hiyo.
Kwa hiyo akiomba radhi vizuri inaweza yakaisha.
So nyumbani kwangu anapajua kama yeah.
Na of course yeah, kwa sababu as
Tuongee tu wiki mbili tu wale. Wiki mbili wiki tatu.
Sasa wiki mbili utafikiri na
long as anataka kuwa happy na yeye sasa hivi yuko kwenye stress kubwa,
sasa wiki mbili utafikiri na uhakika kwamba wiki mbili anarudi.
Tuwapeni wiki mbili tu. Wiki mbili wiki tatu.
watarudiana.
Kwa sababu jamani mgeni huku.
Inasema ile stress mbaya. Unajua amefuta picha zote zote kali amepiga, kuna zingine amepiga za gharama kabisa mle.
Kafuta.
Mama Naira.
Kafuta zote.
Mama Naira na
Okay.
Kafuta picha zote, kabakisha posti 6 tu za matangazo.
Mama Naira.
Ah.
Yaani ile soft plus sijui.
Wow. So kila laheri bana aweze kulimaliza hili. Speaking of watu kuwa live, Ben Pol alikuwa live na Memphis Depay.
Yeah.
Hatari sana. Kwanza nilichofurahi ni jinsi ambavyo Memphis anavyomheshimu Ben Pol na anavyomchukulia kama wote wako kwenye level moja, kwa sababu Memphis man is something else, sio?
Yeah, kubwa,
Yeah.
Kwa maana level aliyofikia ni mtu mkubwa sana, ya timu alizochezea.
kubwa, kubwa.
Kilichonifurahisha zaidi ya kuwa anafurahi kusikiliza zile nyimbo let's vibe nini, ule mjengo aliomo mzee.
Wale wanaishi maisha.
Eh?
Wale watu, pita hata kwenye peji yake utaelewa maisha anayoishi yule jamaa.
I say.
Maisha sio ya kitoto. Unajua wachezaji mpira wanalipwa hela nyingi sana.
Yeah.
Yeah, tuna hela.
Sasa hela ambazo of course wao wenyewe wanakuta mwisho wa siku ni kuingia tu kwenye kununua majumba makali na kuishi maisha ya bata kama lote. So ule mjengo ulikuwa ukiangalia kwa nyuma hivi kama yupo kwa juu, alafu kama anaona mji kwa chini hivi, yani anaona kwa hivi, kuna kioo, kuna kioo kinaonekana kwa nyuma kule. Yaani ni sehemu fulani ambayo sio ya kinyonge sana ambayo anaishi.
Wanasoka bwana, ya jana nilikuwa namuona Aguero yuko nyumbani kwake anafanya mazoezi ya mpira hivi. Anacheza nini? Yaani kuna bonge moja la uwanja yani. Nyumba tu ya kwake, lakini ametenga kiwanja cha mita kama 200 hivi. Umeona anafanya mazoezi. Kwa hiyo unavuta picha ni watu ambao hata kama kwa kipindi hiki wapo ndani tu, hakuna hizi mechi nini, lakini maisha ya mazoezi kama kawaida yanaendelea.
Yeah.
Wanaishi kwenye nyumba ambazo da, alafu unakuta kwa watu watatu tu, yeye labda na mkewe na mwanae mmoja.
By the way, Memphis unajua ana shule Afrika eh?
Ipo Ghana.
Okay. Ya michezo sio?
Wanasoma bure hao watoto, sio kwamba
Ndio tunasema waviziwi na bubu, sio? Ndio hiyo.
yeah, iko Ghana. Anasema wameweka watoto 700 ambao wanasoma bure, anawalipia kila kitu.
Yeah.
No.
Unaona, na kwenye ile video akawa anaambia Ben Pol kwenye kipindi hiki kama unaona kuna idea yoyote ile, whether ni kutoa kwa jamii, niambie, tunafanya tu, kwa sababu I'm blessed. Unajua, anasema mimi nimebarikiwa. Unaona, so unaweza kaelewa kwamba kwa yeye tu, kwa sababu wanaomfahamu amecheza Manchester United na kipindi kile anaenda alikuja kwa alisajiliwa sio kinyonge, sababu wanaokumbuka alitoka huko kwao PSV top scorer huko, anaongoza kwa kuscore.
Yeah, alibana kweli kweli.
Man U akamchukua, watu wakasema ni Ronaldo ajaye, yani alikuja kwa mbwembwe hivyo. England ilimboost sana.
Akamuua.
So hata dau lake ambalo lisajiliwa lilikuwa sio dogo. Kwa hiyo unaweza kusema kipindi kile na maisha yake yote soka amepiga sana hela, hela nyingi sana amekusanya.
Alipiga sana hela wakati ule.
Yeah, so ni kitu kizuri sana kuona kwa mtu kama Ben Pol ana confidence hiyo ya kuweza kumshawishi mtu kama Memphis waende live. Na walikutana kwenye hoteli moja wakati wanaenda Dubai, wakati alipokuwa na Annalisa.
Dubai. Yeah, ilikuwa Dubai.
So hizo trip nzuri sana,
Yeah, anasema Ben Pol.
Faida kutembea.
na anazitumia vizuri kubadilisha contacts.
Yeah, anasema walikuwa na Annalisa kwa Beni, akawa Beni si anamjua sababu
Faida sana kutembea.
Yeah.
anafuatilia soka. Akaomba picha, akaomba picha ndo pale wakaanza kuchat kujuana na nini. Jamaa kumwangalia Ben Pol akakuta ana followers wengi sana, so akajua kumbe sio mdogo.
Yeah.
Sio mdogo.
Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo. Alafu uzuri Memphis Ness anafanya muziki.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo nadhani wanaweza wakafanya kwa pamoja nje na kuzungumzia soka lake, lakini yeye kama wakaamua of course wafanye hata wimbo yeye na Ben Pol, yule jamaa
Yeah.
Inawezekana.
anawezekana anajuana na mastaa kibao. Wewe unafikiri Ben Pol akishirikishwa na yule, wimbo wake utafika wapi?
Mbali.
Na baada ya kumaliza ile chat alianza kumuongelea Ben Pol, alimuelezea vizuri sana, yani alimpa ile ukubwa ambao hata wasanii wengine wa nyumbani wanaweza wasimpe huo ukubwa, au sio?
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba wasanii wetu wanakuwa na hiyo confidence na kujichanganya na hao watu wengine wakubwa huko nje. Na pia lugha inachangia, kwa sababu kama mtu usingeweza kuongea lugha vizuri, maana hapo hiyo chat mngeendaje?
Yeah.
Unaona alienda vizuri.
Nafikiri Ben Pol amepigwa msasa na Annalisa vizuri.
Of course hata shule pia,
Yeah.
Yeah.
maana kasoma Ben au sio, akapita pita shule vizuri, IFM, kidato cha sita.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sababu tunaamini mtu kishamaliza kidato cha sita, wewe usipojua Kiingereza cha kujieleza vizuri, basi una shida. Sababu university huwaga ni husomi lugha university,
Yeah.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Ni masomo zaidi. Kwa hiyo base nzuri kwa sisi ambao tumesoma shule za kawaida hizi, form 6 ni level nzuri sana kuweza kujiexpress vizuri.
Yeah, kabisa.
Kwa wale ambao walipitia shule za English medium, mtu wa form 6 ni like crazy kabisa.
Very true.
Well, twende Marekani. Niliona umelike picha ya Victoria Kimani na Michael Blackson.
Yeah. Yeah. My guy, man, Michael Blackson.
Anampenda sana mshikaji. Anamkubali sana huyu jamaa.
Hey, yeah.
Anamkubali nani?
Michael Blackson.
Michael.
Yeah.
Ah, yani ni my favorite comedian.
Au sio?
Kwa sababu nyingi sana.
Yeah.
Ah, no.
Anampenda kwa sababu nyingi sana.
Mi maisha, unajua kwa mtu ambaye una stress, ukipita kwenye page ya Michael Blackson, ni mjinga sana yule jamaa.
Jinga sana jamaa.
Ana vitu vingi sana vya kijinga jinga anafanya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unacheka tu kila ukipita kwenye page yake. Na ana utaratibu wake, anaita kuna ile Titi Tuesday, sijui kuna nini nini, yani ana ratiba hizo.
Yeah.
Wadada wanakuja live wanaonesha vifua vyao. So it's crazy, unajua.
Mambo yako.
So unadhani kwamba yeye na Victoria Kimani ni real, kwamba wana uhusiano? Maana Victoria ndio ambaye anashare sana.
No. No.
Nadhani sio. Kuna caption nitaisoma hapa ambayo ameweka baada ya zile zingine.
No, so real. Okay, kwangu mimi sifikiri kama ni kweli. Kwa sababu moja tu, Victoria Kimani na mimi anataka kuichukua hii kama ni sehemu vile vile ya kujisogeza yeye mwenyewe mbele. Kwa sababu unafahamu Michael Blackson ni star mkubwa. Unaona, so kwa hata yeye ku roll naye kuonekana like hivyo, though na Victoria naye ana nafasi yake, lakini naamini Michael anamuongezea kitu. Nasema hivyo sio kweli kwa sababu Michael amekuwa akionekana na wadada wengi sana. Maybe tuambiane kwamba ilikuwa ni one night stand, baadaye kila mtu akashika njia yake.
Okay.
Unaona? Lakini kwa issue ya Michael kuna so haiwezi kuwa serious kwa sababu amekuwa hivyo na wadada wengi sana na wengi wanamuita baby baby.
Kama serious.
Yaani ni mtu ambaye unajua mama comedian tena. Kuna sometimes unaweza kuwa yuko serious huwezi ukajua, lakini kwa kinachoonekana kwa Victoria Kimani na kilinganisha na kitu ambacho kimekuwa kinatokea kwa wadada wengine wengi sana ambao Michael Blackson ameonekana nao.
Okay. Kuna hii post ya mwisho amesema, "Tell me something good baby, talk to me. I finally found true love and my third album Africa Drops tomorrow. I'm truly blessed. Good night, well wishes. We are so humbled. Kwamba eti hatimaye amepata penzi la kweli. Lakini mimi mwenyewe ni kwa ngumu sana kuamini kama kweli Victoria Kimani atakuwa eti na uhusiano na Michael Blackson.
Michael Blackson. Michael Blackson amekutana mzinguaji sana, anakuaga na visu huyo jamaa.
Mieushaji sana huyo jamaa.
Ndio maana nampenda.
Sema unajua sio kama nampenda, nampenda of course kwa kazi yake.
Yaani huyu jamaa anachompendea mshikaji kwa sababu akipitia pale lazima jamaa anakuwa yani kila siku yuko na kitu kipya yani. Umeona leo ana hawa, kesho ana hawa. Kwa hiyo aachi kumpitia jamaa kuangalia angalia.
Basi unakumbuka kuna dada nilikwambia umfollow yule anaitwa Kvish.
Na nishamfollow kitambo.
Kuna siku akawa anamlilia basi Michael Blackson yuko live. Michael Blackson please, sio nini? Anataka aende nyumbani. Unajua sasa hivi karantini, alafu Michael alivyokuwa mjinga, kuna siku alikuwa live na 50. 50 yuko na yule Cuban yule girlfriend wake.
Okay.
Sasa 50 anamwambia bwana, unajua Michael you are a legend, nini anamjaza pale. Where's your girl man? Unakaaje karantini peke yako? Jamaa akasema mimi bwana niko zangu peke yangu, sitaki tena wanawake na nini. So Kvish yule dada anakuambia akawa anampigia like analalamika, why you just kick me out of the house sijui nini nini. So ile list ya wadada wengi wazuri ambao wanamlilia na ukatuni wake Michael Blackson yanifanyaga mimi nikae njia panda. Though alishawahi kukubali kwa wadada mmoja, alikuwa anamuitaje mwenyewe, anamuita nini Bunnies sijui something like that. Huyo ndo alikubali kwamba alikuwa na date naye, though hivyo uhusiano wao ulikuja kuvunjika. So mpaka sasa hivi ni ngumu sana kujua nani ambaye anatoka na Michael Blackson.
Yeah. Kwa hiyo ya Victoria Kimani itakuwa kazi. Sasa ameshasema albamu yake ya tatu hapa.
Yeah, kazi sana.
Kwa hiyo kuna kazi bila shaka.
Yeah.
Au sio? Well, tumalizie SNS Radio na story ambayo tutakuwa tuifanye mwanzoni, lakini nimefanya makusudi kuifanya mwisho ili to break kidogo issue za Diamond na Harmonize. Tunarudi tena kwa Diamond na Harmonize.
Yeah.
So HBaba amekuwa akitupa madongo kwa Diamond
Chibaba baba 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 baba.
kuhusiana na issue ya magari. Ameweka picha ya jumba fulani la kifahari, alafu kuna ma Lamborghini, ma Ferrari, manini nje. Huu ndio mfano wa gari za wasanii duniani. Sio unaonesha maroli hayo. Maroli yenu sio ya kisanii, hayo ya kubebea mizigo. Mimi sina ila na bodaboda yangu au cha upepo inatosha, sina mkopo, sina mawazo. Haya, akaja kuweka nyingine akisema, akaweka gari hizo za kifahari, hizi ndio gari za kisanii, hayo maroli yenu kabebeni mizigo. Afu akaweka nyingine tena, nyingine of course, zile hizi mbili zinatosha. Kwa sababu watu walisema kwamba ile video Diamond aliweka ile msafara akisema raha kuendesha hizi zako,
Yeah.
Sio za kokote.
walihisi kwamba ni dongo kwa HBaba. Na nyinyi mlihisi hivyo?
Maybe. No, kwa mimi sikuhisi hivyo.
Mimi sikuhisi hivyo.
Niliona sehemu mtu amesema hivyo. Hata mimi sikuhisi hivyo, lakini kwa sababu HBaba ameandika hivi, sasa naanza kuconnect pia kwamba huenda alikuwa na mrushia huyu kwamba anadharau zile gari za Diamond na yeye kusema kwamba hizi ndo gari za kisanii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini hiki sasa hivi by the way ana mute comment.
Echo baba.
Yeah.
Matusi.
Kwa sababu you can imagine WCB wanataka kushambulia kweli kweli kwa hicho ambacho anakisema.
Very sure.
Kwa hiyo of course shangai kwa sababu amekuwa akitupa vijembe kwa Diamond kwa muda mrefu sana, au sio?
Sio mara ya kwanza ya. Sio mara
Ni mnaonaje hii ligi?
Kwa HBaba bwana. Unajua HBaba yuko against jambo lolote lile zuri ambalo atalifanya Diamond.
Yeah.
As long as ni zuri, yeye hawezi kulikubali hata siku moja. Yaani ni miongoni mwa watu ambao tayari wameonyesha uadui wa wazi wazi kwa Diamond, na hilo liko wazi. Nafahamu sio mara ya kwanza yuko kumshambulia. So kwa alichokifanya juzi, kwa wengine ambao walichukulia in a positive way, wanaweza kusema Diamond ame-inspire vijana, sio? Kuamini kwamba inawezekana na wao wakaishi maisha kama yale. Lakini kuna ule mkwara wa kusema raha ya haya magari hayo yako, sio ya kuwazima, sio ya kukodisha. Of course ni njia nyingine ya kukutia hasira, lakini imagine kwa mtu kama HBaba akiangalia video ile anaipokeaje?
Mimi sina bajaji nakwambia.
Ndo hiki ambacho ameamua kuleta sasa kwenye majibu yake, amekuja kuposti malori.
Anaita gari za Diamond maroli.
Sasa unaona.
Yeye na bajaji ambayo sio ya mkopo.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba HBaba amekuwa ni mtu ambaye amejivisha mabomu, yani haofii chochote. Kuna siku nilisema hapa, yeye sio mtu ambaye anajenga brand. Yupo tu as long as lolote litakalotokea tuende nalo mjini litafika tu. Unaona, maisha tu yaendelee, na ndio kitu ambacho amekuwa yeye mwenyewe anakifanya siku zote. So kumwattack Diamond Sishangai na sijawa surprised kwa sababu nilitegemea lolote zuri ambalo Diamond atalifanya, HBaba ataibuka na kufanya kuweza kumjibu ama kumfanyia chochote kile, kumkera tu, kumnyima raha.
Yeah.
Na ndio kitu ambacho amekuwa anajaribu kukifanya mara zote.
Yeah, mi pia sikushangaa na sidhani kama ataacha leo, umeona, au hata kesho kama anavyosema Chris, ikitokea labda Chibu chochote kile amepost amekifanya kizuri, umeona, lazima atakisema. Na yeye ni mtu ambaye unaona kabisa mtu ambaye hajali. Na yeye na kumsema labda yeye kutukanwa haogopi, lakini kidogo matusi sasa hivi kama vile yamemchosha, anaamua kidogo hizo kuzimute comment ili asione.
Yamekuwa mazito.
Lakini unajua mwisho wa siku unajua HBaba ana familia pia, eh? Umeona, labda ana watoto, kuna wadogo zake wanaona.
Amna, unajua mara zingine sio familia.
Bro, punguza.
Unajua ukiposti kitu ambacho kinamkera mtu afu kafunga comment, umemkera mara mbili. Unaelewa? Kwa sababu anatamani kutukana ila hawezi, anakutukania wapi?
Alafu hawezi. Watu wanazama DM ama wanarudi kwenye posti za chini.
Labda uliposti za chini.
Alafu sasa hiyo mtu unaweza tu usijali kwa sababu za chini sisomi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo anawakera mara mbili sasa hapo.
Yeah, inaweza kabisa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye sidhani kama ataacha leo au kesho. Na yeye kwake naona yeye kwake ni furaha. Yaani afu nadhani yeye ameshapata sehemu ambayo anahisi ndo sehemu nzuri kwake yeye. Kwa sababu ni muda hajaachia ngoma, unajua eh? Umeona, ni muda hajaachia ngoma. Kwa hiyo mimi naona kwa kumshambulia pia Mondi kwake ni kama faida fulani hivi. Tu anazungumzwa nini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani anaichukua hii pia kwa upande mwingine kwamba mimi napita hapa hapa. Akifanya hiki namshambulia. Simwache, akifanya hiki namshambulia. Kwa hiyo anaichukua hii kama faida pia kwake. Anazungumzwa nini na vitu kama hivyo.
Well, tu waache mashabiki wa deal nayo wao wenyewe kwa sababu wamekuwa wakipambana naye kwa muda mrefu sana. Sisi ni kukuletea tu kile ambacho kimetokea. Well, ilikuwa ni siku nzuri sana leo kwenye SNS Radio kwa mara ya kwanza, na kwa wale ambao of course hii ni online, kwa hiyo utakuwa umeanza na sisi tangu mwanzo. Lakini turudie tukisema kwamba lengo la SNS Radio ni kukupa wewe ambaye unahitaji company ya kusikiliza kitu kwa muda mrefu kidogo, na katika kipindi hiki kwa wale wenzetu ambao katika ndani wako kwenye ile wanaita stay home, na wale ambao kwenye karantini, kwa sababu achana zile karantini zile za kulazimishwa, kuna ile mtu amejiweka karantini mwenyewe, stay home, sio?
Yeah.
Naona Idris Elba alisema kila mwaka tu tunafanya karantini kukumbuka janga hili. Kwa hiyo sisi ni kwa ajili ya hao ambao wanahitaji like something to cheer them up,
Yeah, sure.
Yeah.
au sio?
Na unafahamu kwanza, tuseme tu mwezi mtukufu kwa heri ya mwezi wa Ramadhani ndio washaingia bwana. Kuna baadhi ya nchi tayari ushaandama.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Kila laheri sana, tunawapenda sana ndugu zetu Waislamu.
yeah, Waislamu wote duniani naamini katika kipindi hiki of course SNS Radio imekuja katika wakati sahihi sana.
Yeah.
Kuna wengine ndio hivyo wako wamebaki majumbani kutokana na tatizo la Bwana Rona, lakini wengine ndio kama hivyo wapo kwenye mwezi, so muda mwingine wanaamua tu kukaa nyumbani kutokana na kwenye kipindi hiki wanajiepusha na mengi, au vipi?
And we got you.
Yeah, we got your back.
Sema Bwana Rona tunampiga na mvuke tu.
Rona Bongo hawezi kutoboa yule.
Rona tunampiga na mvuke tu sisi. Sema hujatuambia, labda ungetugusia kidogo, ulivulia kwa mapenzi kipindi hicho ilikuwa ni nini vile?
Babu, tuko na hiyo story bado.
Sasa tunamalizia kidogo hapo, unatia chumvi kidogo.
Wewe. Hizo story za kutengeneza hizo.
Hivi alikusaliti eh?
Hizo story za kutengeneza mzee wangu.
Eh? Alikulia? Eh?
Tatizo lipo hapo.
Hawa bwana ni kama nini wale Sunche na Kapeto eh? Ndio hawa hapa. Frederick Bundala Skywalker. Hii ilikuwa ni SNS Radio na ilikuwa na Creez Favors pamoja na Esko Donald. Siku nyingine tena tutakuwa hapa na tutakuwa na vingi vya kushare.